Huu ni mfululizo wa makala zinazohusu ugonjwa wa kifua kikuu unaofadhiliwa na shirika la misaada la watu wa Marekani kupitia mradi wa Afya Yangu Northern unaotekelezwa na shirika lisilo la kiserikali la Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation EGPAF kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, TAMISEMI na washirika wenza pamoja na ITV. Wiki iliyopita tulikuwa mkoani Singida tukikujuza hali ya ugonjwa huu na jinsi gani watoto wanapata ugonjwa huu bila wazazi kufahamu. Ujenzi wa nyumba zisizoruhusu hewa kuingia na kutoka, hivyo kusababisha maambukizi kwa familia nzima. Je, mtazamaji unayefuatilia makala hii, leo tupo mkoa gani?
Mtazamaji, nipo katika halmashauri ya mji wa Babati hapa mkoani Manyara, na hapa ndiyo katikati ya mji huu. Nyuma yangu hapa unaona kuna kielelezo cha madini ya Tanzanite, madini ambayo yanapatikana katika mkoa huu Manyara, katika eneo la Mirerani huko wilayani Simanjiro, madini ambayo hayapatikani kokote duniani zaidi ya Tanzania hapa mkoani Manyara. Lakini pia kuna alama ya wanyama aina ya twiga, ni kielelezo cha utalii hapa Tanzania, hapa mkoani Manyara. Niko hapa kwa sababu kuu moja tu, ni katika mwendelezo wa vipindi vya kifua kikuu, ni katika ule mradi wa USAID Afya Yangu unaosimamiwa na kuratibiwa na shirika la Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation, kwa kifupi EGPAF, katika mikoa mbalimbali. Mkoa wa Manyara ni miongoni mwa mikoa ambayo unatekelezwa mradi huu. Mimi ni Othman Suleiman, tafadhali ongozana nami kila kona, kila eneo ambalo nitapita na kuzungumza na baadhi ya wananchi, hasa maeneo ya vijijini, kuona namna ambavyo wanauelewa huu ugonjwa wa kifua kikuu na hatua za kuchukua pindi wanapokutana na changamoto ya ugonjwa wa kifua kikuu.
Alfaxad Luitakubi, meneja mradi mwandamizi wa shirika la EGPAF, anazungumzia juu ya utekelezaji wa mradi huu mkoani hapa. Shirika lake linatekeleza afua gani katika ugonjwa wa kifua kikuu mkoani humo?
Kwa mkoa wa Manyara, sisi shirika la EGPAF tunatekeleza mradi wa USAID Afya Yangu na tunasimamia au tunasaidiana na kamati za afya za mkoa pamoja na wilaya kutekeleza miradi ya HIV, ukimwi, kutekeleza miradi ya uzazi wa mpango pamoja na kifua kikuu katika mkoa wa Manyara. Japo mradi wa USAID Afya Yangu sisi kama EGPAF unatekelezwa katika mikoa 6 ambayo ni Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Dodoma, Singida na Tabora.
Tukizungumzia ugonjwa wa kifua kikuu peke yake, shirika la EGPAF linafanya nini hapa mkoani Manyara?
Shirika la EGPAF kwa kusaidiana na kamati za afya mikoa na wilaya tunafanya mambo yafuatayo. La kwanza, tunawasaidiana kuhakikisha kwamba tunapata uibuaji wa wagonjwa wengi wa kifua kikuu, kwa maana tunasema active case findings. Lakini tunafahamu kuna ugumu inapokuja kwamba swala la uibuaji wa wagonjwa, kuna wale ambao wanakuja wenyewe kwenye vituo, lakini kuna ambao hawawezi kufika wenyewe, ambao mradi inabidi ushirikiane na kamati kuwafikia kwenye maeneo wanakoishi kwa ajili ya kuwafanyia uchunguzi kama wana dalili za kifua kikuu. Na kingine ambacho kinafanyika kwa wale ambao wanahitaji kufikiwa kwa kupelekewa dawa au wanaweza kufikiwa, lakini pia kusaidiana kwa wale wagonjwa ambao wana kifua kikuu sugu waweze kupata huduma zinazostahili, kwa sababu sasa hivi tunajua kuna hili tatizo la kifua kikuu sugu nalo linaibuka kwa kasi. Kwa hiyo tunasaidiana kuhakikisha kwamba sampuli zinachukuliwa kuwabaini wale wagonjwa. Katika hilo tunasaidiana na kamati za afya za wilaya kuhakikisha kwamba mashine ambazo zinatumika kutambua usugu wa dawa kwa maana ya GeneXpert machine zinafanya kazi, kwa kusaidiana kuhakikisha kwamba vile vifaa vinavyohitajika ili viweze kufanya kazi vinapatikana, lakini usafirishaji wa sampuli kutoka kwenye maeneo ambayo sampuli hazipo au vifaa vya kupimia havipo kuvileta kwenye maeneo ambayo mashine za kupimia makohozi zinakuwepo.
Katika kubaini hali ya maambukizi, timu iliyoandaa makala hii ilikutana na mratibu wa kifua kikuu na ukoma mkoani humo, na kudhihirisha kuwa maambukizi mkoani hapa ni makubwa. Safari ilianza kuelekea wilayani Kiteto mkoani Manyara, umbali wa kilomita 190 kutoka mjini Babati. Ni maeneo ya vijijini, miundombinu yake si rafiki, hivyo safari haikuwa rahisi au nyepesi kufikika, kwani timu hii ilikatiza maeneo ya pori tengefu la wanyamapori, ambapo huko inasemekana kwamba kuna kesi nyingi za maambukizi ya kifua kikuu. Sehemu kubwa ya wilaya ya Kiteto imesheheni jamii ya wafugaji na wakulima, hasa katika maeneo ya vijijini. Safari kuelekea katika kijiji cha Lesoit kilichopo kata ya Lengatei wilayani hapa kwa lengo la kukutana na jamii ya kabila la Wamaasai ili kuona elimu ya ugonjwa huu katika maeneo hayo ikoje. Mratibu alikuwa ametoa taarifa ya ujio wake katika maeneo hayo kwa mwenyekiti wa kijiji kama ilivyo desturi anapotaka kuwatembelea na kutoa elimu. Mwenyekiti alifurahia ujio ule kwani walikuwa na mkutano wa wanakijiji.
Salama salama. Mambo?
Salama kabisa.
Karibuni jamani. Bye bye.
Mratibu alitumia fursa ya mjumuiko wao kutoa elimu ya ugonjwa wa kifua kikuu na hatimaye kupokea maswali kutoka kwa wanakijiji kuhusiana na uelewa wa ugonjwa wa kifua kikuu. Katika mkusanyiko ule, iliwezekana kwa mwenyekiti wa jamii ya Kimaasai kuombwa kuwaelezea wenzake kwa lugha ya Kimaasai dhumuni la ujio wa shirika la Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation EGPAF kijijini hapo. Vile vile tuliweza kuhojiana na mwenyekiti mstaafu wa kijiji hicho ambaye ni mwathirika wa maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu.
Leo tumekuja, tumewaletea wageni. Tumewaletea wageni, kuna wale ambao wanatusaidia sisi ili tuje huku kuwapa nyinyi huduma.
Etejo naa ore taata pee kietuo enewueji kitorikutuo ilomon. Ore ilomon likitorikutuo naa loshi tung'anak loidimie yiok pee kiponu aabaiki iltung'anak tenaalo.
Tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa mwenyekiti, ndio maana tukasema wageni wamefika leo, tuwapeleke kule waje wawaone, wawasalimie pia.
Netejo kitumito oshi eretoto sapuk tormwenyekiti naa ninye pee kitorikutuo taata kulo omon pee kiponu enaalo.
Kwa hiyo tunaomba wale ambao watakuwa walitumia dawa za kifua kikuu watakuja kuongea na hawa watu, itakuwa vizuri wajue kwamba kifua kikuu ni ugonjwa unaopona, sio ugonjwa unaoua.
Ore naa taata kiomonu enelo lelo tung'anak apa ootama irkeek nishiu TB naa iltung'anak looyieu peedol kulo omon peeliki neliki olosho ajo kumbe ore emoyian e TB naa emoyian naramati oltung'ani nishiu.
Kuna wale walikuwa wameshatumia dawa muda mrefu bila kupona, lakini tulivyokuja tukawapa dawa za TB wakapona. Sasa leo tumekuja kusudi muwe mashuhuda, mshuhudie kwamba TB sio ugonjwa wa kurogwa, ni ugonjwa wa kutumia dawa za hospitali bure ukapona.
Ore etejo ore ilapa tung'anak etii iltung'anak ootama irkeek erishata sapuk nitu ishiu, kake ore ake pee kiponu aisho lelo tung'anak irkeek nishiutua lelo tung'anak.
Kwa jina langu naitwa Moga Kishakui na naishi hapa kijiji cha Lesoit. Kwa nataka niulize swali kwa mheshimiwa daktari kwamba ugonjwa huu inaenezwa kupitia wadudu. Wadudu hawa inatokana na nini mpaka ije ieneze ugonjwa huu wa kifua kikuu?
Hawa wadudu wameumbwa na Mungu, wapo sehemu hizi za wazi, huwezi kuwaona kwa macho, lakini wapo wanaishi. Ila wakitoka huku wanakoishi wakaenda kwa mwanadamu, ndio wanaeneza ugonjwa wa kifua kikuu au kwa jina jingine TB. Hawa wadudu wapo, wameumbwa na Mungu. Swali lingine unalo?
Haswa hawa wadudu wanapenda kuishi katika mazingira gani, au watu kuweza kuepusha, wataepushana vipi na wadudu hao?
Hawa wadudu wanapenda kuishi sehemu ambazo hazina mwanga, sehemu za giza. Sehemu za giza ambapo mwanga haufanyi nini? Hauingii na kutoka. Wakitoka hapo, kama kwa mfano sisi mazingira yetu unayajua, tunaweza tukajenga nyumba, tunajenga nyumba zetu hazina madirisha na mlango unakuwa mmoja. Kwa hiyo ng'ombe anaishi humo humo na mbuzi anaishi humo humo, si ndio? Mtu anakuwa labda mmoja ana kifua kikuu, Akishapata kifua kikuu, mle mle ndani hakuna mwanga unaoingia na kutoka. Akitema mate, wale wadudu wanazaliana kwa sababu inakuwa ni giza. Wakishazaliana inakuwa rahisi kutoka pale walipo kumpata mtu mwingine. Kwa hiyo utakuta nyumba nzima inafanya nini? Inaumwa, nyumba nzima inapata kifua kikuu. La pili ni maziwa. Maziwa haya tunayokuwa tunakunywa ya ng'ombe, hatuchemshi. Tukishakamua wale ng'ombe, maziwa tuyachuje, tuyachemshe, kwa sababu wale wadudu wanapenda sana kuishi kwenye manyoya ya ng'ombe.
Nataka hii ugonjwa nijue hii ugonjwa na aina gani, kwa sababu kama wazee na watoto naingiaje watu wadogo na.
Watu wanapata kwa sababu kinga yao ya mwili inashuka, au mtu anaweza akawa na ukimwi. Ukishapata ukimwi, si unafahamu? Ukishapata ukimwi, kinga yako ya mwili inashuka, una uwezo wa kupata magonjwa mbalimbali na TB ikiwemo. Kwa hiyo ni kujitahidi kwanza kuepukana na magonjwa haya mbalimbali. Kwa hiyo inaweza ikaingia kwa watoto au wazee, ni kwa sababu kinga ya mwili inafanya nini? Inakuwa imeshuka. Mtu akishakuwa mzee, kinga ya mwili kidogo inatetereka, au akiwa mtoto mdogo chini ya miaka 5, kinga ya mwili pia inakuwa haiko vizuri. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata magonjwa kama TB.
Hii ugonjwa ya TB tunasikia kwamba kwa muda kidogo ilikuwa anafanyiwa nini hii vipimo, akionekana kwamba huyu ana TB wanapelekwa Moshi. Kishapelekwa Moshi ndiye anaenda kuweka kuangalia ana TB, anaweka miezi 6 ndani, anatumia dawa. Akishamaliza hiyo dawa miezi 6 ndio anarudi nyumbani, haina masala nyingine, kwa sababu nasikia TB ana vitu mbalimbali ambavyo hahitaji kwamba ukinywa pombe anarudisha, ukiwa na mama hiyo anarudisha. Kwa hiyo hebu tufafanulie hapo.
Asante, asante kwa swali lako. Mimi ninachoomba kukuondoa wasiwasi ni kwamba kwanza tujue TB. TB hii ya kawaida, dawa unapewa hapo hospitali, unakuwa unakuja nyumbani unakunywa unapona. Lakini kuna TB ambayo ni TB sugu. TB sugu inapatikana kama wewe haujatumia dawa zako vizuri za mwanzo, si ndio? Haujatumia dawa zako vizuri za mwanzo za TB ya kawaida. Inapatikana kama wewe utaishi na mtu ambaye alishawahi kuwa na TB sugu, au inapatikana kama wewe uliwahi kutumia zile dawa za TB na au kumaliza ukaacha. Siku hizi tunawapa dawa huku huku, lakini kama unaumwa sana tunapeleka we Kibong'oto. Kama haiumwi sana tunatoa dawa hapa hapa inapona. Kwa hiyo ndio hiyo hiyo unayosema ya Kibong'oto ni TB sugu, lakini na yenyewe dawa sasa tunatoa hapa kwetu. Umeelewa Toningo? Ehe. Sasa nyingine TB haitaki kama unatumia dawa ya TB, hakuna kunywa pombe, hakuna kunywa kuvuta ugoro wala sigara. Toningo. Lakini mama yeyo inadanyadanya, hiyo haina shida. Umeelewa? Ehe.
Bwana Sharifu Lemanda ni miongoni mwa Wamasai ambao wamewahi kukutana na changamoto ya ugonjwa wa kifua kikuu, na hapa anatueleza ilivyokuwa.
Mimi ni mzee wa miaka 68.
Ndio.
Ugonjwa huu kwa kweli sijawahi kuipata, lakini katika vipimo za mwezi uliopita tulikutana na wenzetu. Baada nilipochukua vipimo nikaonekana kwamba dalili ya kifua kikuu kinanianza, na mimi mwenyewe niliona kabisa kwamba viungo vya mwili vilikuwa vinauma ndani ya mifupa, na ilikuwa tumbo ilikuwa inajaa gesi nini.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa kwa kweli katika safari zangu za kwenda kwa miguu ilikuwa ni shida.
Ukutumia dawa zetu zile za mitishamba?
Nilikuwa natumia dawa za mitishamba, tukaenda porini tukatumia dawa za porini, tukala nyama, lakini niliona tu kwamba hapana, na ndio maana hilo wenzetu walipokuja ikabidi kaonane na daktari.
Sasa Sharifu, hapo hapo kuna baadhi ya Wamasai Wanasema kwamba wana uwezo kutibu ugonjwa wa kifua kikuu kutumia dawa za mitishamba. Wewe unasemaje?
Hiyo ni uongo mtupu, au ni kitu ambacho sio kweli, kwa sababu watu ambayo tulishuhudia kabisa kwamba wamepona kifua kikuu kipindi cha nyuma ni watu ambayo wametumia dawa za kifua kikuu.
Eh?
Lakini tulijaribu kwenda kwenye tiba za asili, lakini sio sahihi.
Ulipata wapi ugonjwa wa kifua kikuu? Ugonjwa wa kifua kikuu ni ugonjwa ambao unaambukiza. Wewe nani alikuambukiza?
Sijui,
Kwani shughuli zako ni nini?
shughuli zangu ni kufuga tu.
Huhisi labda shughuli zako za ufugaji ndizo ambazo zimekusababishia ugonjwa huu?
Hapana, sikutarajia kabisa. Nilishtukia tu. Kwanza hata siku ile nilipoambiwa kwamba una dalili ya kifua kikuu, nilikuwa nashangaa kwa sababu hata katika upande wa boma letu haina dalili wala hakuna mtu mwingine ambaye ana kifua kikuu. Kwa kweli ilinishangaza tu waliponiambia, na kwa kweli siku sita nikapokea ushauri huo kwamba ngoja nijaribu, na kwa kweli nilipojaribu, hii kama ni wiki ya pili, lakini najaribu sasa hivi kutumia, hata hamu ya kula nimepata, hata namna ya kutembea kwa miguu ninatembea masafa marefu kidogo kwa miguu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naona kwa kweli usiku nikilala maumivu yale ambayo nilikuwa nasikia sikia ndani ya viungo yamepungua. Siku ile tulikuwa wengi wamepokea madawa, na kuna wengine ambayo kipindi cha nyuma walipokea madawa na wengi tumeona, tumeshuhudia wamepona.
Na mtazamaji, nipo katika kijiji hiki cha Lesoit na hapa nipo na mwenyekiti wa serikali ya kijiji hichi Parkepu Tangidi. Hebu tueleze kwa nini baadhi ya watu wanaamini kabila la Wamasai si watu ambao ni rahisi kufikika na kuletewa huduma mbalimbali.
Sio rahisi kuwafikia kwa kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi imekuwa ni rahisi baada ya jamii hiyo pia na wao kuelimika kielimu. Kwa hiyo zile imani za nyuma za potofu wamejaribu kuzifuta baadhi ya mila potofu ambazo zilikuwa zinawakandamiza katika jamii ya Wamasai.
Kuhusiana na ugonjwa wa kifua kikuu, kama mwenyekiti, unauelewa ugonjwa wa kifua kikuu na pengine elimu uliokuwa nayo unawafikishia vijana wa Kimasai hapa kijijini?
Ndio, ugonjwa wa kifua kikuu ni ugonjwa ambao ni wa kuambukizana.
Ndio.
Jamii ya wafugaji huwa wanapenda sana katika sehemu za mikusanyiko. Zamani jamii ya wafugaji katika nyumba wanamoishi kuna mifugo, kuna kuku, kwa maana ya ng'ombe na mbuzi, watu wanachanganyikana huko huko. Lakini kwa wale ng'ombe ambao ni wadogo ambao tunaita ni ndama wanaonyonyesha. Sasa baada ya kuja kuelimika, tumejaribu kuzifuta huo mkusanyiko wa watu, na tumewaelimisha watu wajenge nyumba kama hizo nyumba unazoziona hapo, hizo ni za Wamasai. Hata huko majumbani huko vijijini ndani ya maboma pia kuna nyumba kama hizo. Kwa hiyo baadhi ya watu fulani wamejaribu kuelimika na kujenga nyumba nzuri za kisasa.
Mwenyekiti, kumekuwa na ripoti kwamba baadhi ya watu wakienda kwenye vijiji vya Wamasai kupeleka huduma, kupeleka taarifa mbalimbali, wapo ambao mpaka magari yao yamepigwa mawe, yamevunjwa vioo, wengine wamekatwa katwa na masime. Kwa nini Wamasai wamekuwa wana hasira sana katika mazingira kama hayo?
Kwa hilo mimi naomba nikiri kwamba sio sahihi. Mimi nimekuwa kiongozi wa muda mrefu ndani ya kijiji hiki. Kijiji hiki nimekianzisha mwaka 1982 na sijawahi kuona tukio la aina yoyote kama hilo. Kwanza kijiji hiki ni wakarimu kwa kupokea wageni wa aina mbalimbali.
Matumizi ya tiba asili, mtazamaji, katika magonjwa mbalimbali ni jambo la kawaida, hasa kwa jamii iliyopo vijijini. Bi Mwajuma Mbwana anasimulia kwa hisia kuhusiana na kupata maambukizi bila yeye na familia yake kuweza kung'amua hilo na hatua alizopitia.
Mimi kilichonitokea, nilipata homa kali. Baada ya kupata homa kali ilishikamana na kifua kikali sana. Kwa hiyo hapo nilikohoa muda mrefu. Nilipokuja hospitalini nikaambiwa nina malaria. Nikatibiwa malaria, nikawa nimepata nafuu, ile joto la mwili, ule mdomo kuwa mchungu, nikawa nimepata nafuu, lakini kifua niliendelea kukohoa, nikaeleza. Lakini nilipokuja hapo hospitali wakawa sasa wamenihoji. Kuna maswali wamenihoji ambayo sijasahau. Wakaniambia umekohoa muda gani? Nikaambia nina muda mrefu, nimebaki karibu mwezi na nusu. Wakaniuliza Wewe unapata homa za mara kwa mara? Nikamwambia homa nilikuwa nazo lakini nilitibiwa. Wakaniuliza, ukilala usiku huwa unatokwa na jasho jingi? Nikamwambia ni kweli natoka na jasho jingi sana. Unaweza kutoa makohozi? Nikamwambia naweza. Wakanipa kontena. Baada ya kunipa kontena ilikuwa muda wa saa 6. Wakaniambia nenda nyumbani ukakohoe. Nikamwambia kwa saizi siwezi kupata makohozi. Wakaniambia sasa nenda na kontena hii ukakohoe, baada ya kukohoa kesho asubuhi uje nayo. Nikakohoa siku ya kwanza nikaleta. Nilipoleta wakaniambia urudi nyumbani majibu utapewa. Siku ya tatu nilipokuja, daktari akaniambia mwenzangu, umepatikana na kifua kikuu kwenye makohozi. Kwa kweli mapokezi yangu yalikuwa ni mazito mno. Kifua kikuu nimepata mimi? Akaniambia ni kweli kabisa una kifua kikuu kabisa ndani ya makohozi. Nikapiga simu nikamwita mume wangu akaja. Tukashirikiana hapo kusikiliza na daktari. Sasa akaniambia tiba inakuwaje? Akaniambia tiba utapata na utapona. Tiba yetu sisi ni miezi 6. Niliogopa mno. Miezi 6 nitibiwe hapa? Kwa sababu historia za huko zamani, mama yangu alikuwa amepata kifua kikuu nikiwa mdogo. Lakini wakati huo zamani alivyokuwa akituhadisia anasema alichomwaga sindano 60. Niliogopa mno kusikia hivyo. Mimi ndio nitachomwa sindano 60? Kaniambia hapana. Tiba ipo ya vidonge na utapona. Kwa kweli siku hiyo hiyo nikaanza tiba na nikameza zile dawa nikamaliza mara ya kwanza. Aliniambia kuna za miezi 3. Baada ya hapo kuna ya miezi 2. Kasa nikimaliza ile dozi utakuja upime tena alafu tena utaendelea. Kwa kweli nimemeza dawa nikamaliza miezi yangu 6 na nimepona kabisa. Kwa hiyo manufaa nimeyaona. Akaniambia kauli mbiu, kwa sababu watu walikuwa kuona wameathirika sana, kila utakayemuona anakohoa mwambie kwamba kifua kikuu kinatibika na kinapona kabisa. Kwa kweli nilifurahi kwa ushauri wa daktari na nimepona mpaka leo naendelea na kazi zangu kama kawaida, nalima, nafanya kazi ujasiriamali, naendelea na kuandaa vitafunwa, natembeza mitaani nauza.
Lakini mbali na hayo, bado harakati za kupanua wigo wa elimu ya kifua kikuu wilayani humo zinaendelea na EGPAF kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, TAMISEMI na mashirika wenza kupitia mganga mkuu wa wilaya ya Kiteto Dr. Pascali Mbota, ambaye anabainisha utoaji wa elimu mkoani humo wakati wa kuwatafuta wahisiwa wa ugonjwa huo.
Wilaya ya Kiteto hali ya maambukizi ya TB kifua kikuu yapo. Ukiangalia kwa mazingira yetu ni mazingira ya wafugaji na ni wanafuga ng'ombe, wanakaa na mifugo. Kwa hiyo hali ya maambukizi yapo kwa kiwango fulani yapo. Na tunashukuru shirika la USAID Afya Yangu. Tunafanya nao kazi kwa pamoja na tunapita boma kwa boma ili kuwabaini hao wagonjwa wenye maambukizi ya kifua kikuu.
Dr. Pasco, changamoto ya matumizi ya tiba za asili na tiba mbadala mnazikabiliana nazo namna gani huku Kiteto? Kwa sababu wagonjwa wengi wanaanzia huko na pengine wanapoteza muda mwingi mpaka maambukizi yale yanakomaa.
Ni changamoto kubwa tiba asili, na wanaamini hasa kwenye madawa ya haya ya tiba asili, lakini sisi kama wilaya tunatoa elimu, tunawaita waganga wa jadi na tukawapa elimu kwamba watusaidie. TB ni ugonjwa unaoambukizwa na bakteria, sio kwamba ni mtu analogwa au kufanya nini. Kwa hiyo kidogo tunashirikiana nao na wanaelewa, na pale wanapogundua wale wagonjwa huwa wanatoa ripoti kwetu na sisi tunachukua hatua ya kuwatibu. Mipango yetu kwa yale maeneo ambayo hayana zahanati, kifupi sisi tuna vijiji 63, lakini tuna zahanati 25 za wilaya, tuna vituo vya afya viwili na hospitali moja. Kwa jumla unakuta kama viko 27. Na sasa hivi tumeongeza vituo vitatu ambavyo tunategemea kufungua. Kwa hiyo changamoto ni kubwa. Ukiangalia ratio vijiji 63 na vituo vya afya almost hata 30 haifiki, kwa ni changamoto. Lakini tunachofanya sisi kupitia muda wetu ndio umekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Hatusapoti. Kwa hiyo tunaenda huko kwenye boma kwa boma, tunatembea, ndio maana tunaibua wagonjwa wa TB. Kwa hiyo ndio effort moja tunayofanya. Na lingine tunatumia hawa community health workers, hawa wanaokaa vijijini kule. Kwa hiyo wanasaidia kuwaona wagonjwa, wakiwaibua sisi tunaenda afu tunawapelekea dawa. Pengine hata tunatuma gari na wafuate na waleta hapa. Na tukikuta labda na ugonjwa sugu, TB sugu ambayo hairespond hata kwa dawa, tunawapeleka Kibong'oto.
Gari letu la halmashauri.
Mtazamaji, mwisho wa sehemu ya kwanza ya makala hii mkoani hapa kwa siku ya leo, ambayo iliangazia mapambano dhidi ya kifua kikuu yanayofanywa na shirika la Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation EGPAF kupitia mradi wa Afya Yangu Northern kwa ufadhili wa shirika la watu wa Marekani USAID ikishirikiana na Wizara ya Afya, TAMISEMI na mashirika wenza pamoja na ITV. Usikose kufuatilia mfululizo wa makala hizi ambapo wiki ijayo tutakuwa bado tupo mkoani Manyara tukiangazia vijiji mbalimbali wilayani humu ili mtazamaji uweze kuona hali ya uelewa wa jamii ya Kimasai kuhusiana na ugonjwa wa kifua kikuu ilivyo. Msimulizi wa makala hii ni Bahati Alex. Dondoo ya afya wiki hii inafuata.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.